Shida ipo na shida nyingi. Ni mtu mmoja tukataka kutufanya kama tuonekana tuna shida kubwa, kumbe ni shughuli dada yetu anaolewa na sisi kama majirani tumekuja kusherehekea. Lakini baada ya kukaa kule anatuambia sisi tukakae kule kama majani ya ng'ombe aliotafunwa afu ametapikwa. Kitu kama hicho kutaka kumdharaulisha jirani aonekana kama mwizi au anataka kuweka chuki katika sisi na yule dada. Kesho na kesho kutwa nenda likatokea baya hapa tukashinda kwenda kumsaidia, tukamweka kumbe alitufukuza katika shughuli yake, kumbe sio yeye. Sasa tunasema vipi? Sisi washabiki wa Simba kama mimi mmoja wapo nimekuja hapa sina kinyongo naye kwa sababu linaotokea nje alitambui.
Bwana wewe.
Sisi tupo tumekuja kushangilia, sisi hata angetuweka kondo kule kule, sisi tungehudhuria.
Na mwenyewe katualika.
Na yeye mwenyewe kafika pale na gari lake kafungua niti tinteji ya gari katualika, tumekuja.
Nani?
Dada yetu Bebeto sio Sepeto huyo. Bebeto ndo kaja hapo katualika na Aziz Ki mwenyewe wametualika tumekuja.
Na Aziz Ki kapita pale.
Lakini nashangaa anatuambia sisi tukakae kule, tukakae kule ndo tumehudhuria au tumesogelea.
Aliyosema hivyo ni nani sasa?
Mgambo mmoja amevaa sare hivi kama za kucheza kwenye tarumbeta, mimi simfahamu vizuri. Yuko kule kavaa kapelo kama mbwa anajinyosha, mimi simtambui vizuri. Lakini swala sisi limekutukwaza. Sisi wazali wa Kondo, wa kulia wa Kondo limetukaza. Kama yeye kaja kwa mara moja, sisi mji wetu.
Kabisa.
Yeye naona kikazi, lakini sisi mji wetu.
Na wewe jirani yetu.
Na huyu si jirani yetu. Na dada yetu, lakini tunashukuru.
Mita 100 na shughuli.
Sisi tunamshukuru yeye aliyotualika, sio huyo alikuja kaja kama papasi kama sambwa. Mimi bwana hapo mjomba nimemaliza.
Na kabla ya sherehe, labda Hamisa Mobetto, kwa sababu sema jirani yenu, mmekaa mtaa mmoja na nyinyi kaka zake, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Dada yetu ana baya. Ana baya.
Ana baya, tunaishi naye fair.
Labda sio kwa binadamu upendo na watu wote. Kwangu mimi alikokuwa na baya au kwa watu hapa ana baya. Mpaka hapo alipofikia hapo fresh, anatusupport kwa kila kitu.
Vibonde nini anatuchangia uhakika.
Kwanza mnapenda mpira, kama tunachangisha hapa timu yetu atatoa alichokupo nacho, huwezi kumsada una
Asubuhi anaunga.
Rodi yenyewe akipita pale lazima aunge.
kina. Na ukigeo usiseme kidogo kwa sababu anatusaidia mtu kama aliyojaliwa. Lakini tunashangaa haya ni mambo tu ya mitaani bwana mjomba. Tukiongea mambo mengine tena tutaharibu.
Yule mjomba kakaa meno kama mbwa.
Na mara ya mwisho yeye kuja na akawaambia kuhusiana na harusi yake na kuwakaribisha ilikuwaje?
Alikuja bwana kutoka na mtu anavyotaka kufanya jambo lake, angalie mida ya kuja, angalie mida yeye mida, kwa sababu asubuhi anapita, jioni na yeye hata jana wenyewe ujuzi alipita. Akaambia jamani kila kitu pale.
Kwa maana ya nyumbani.
Yeye ndo nyumbani. Sasa tunashangaa yule jamaa kama mbwa anajinyosha anaita miausho, hii miausho. Sasa lakini alioa rais wa nchi, aliolewa Mama Samia, si mambo kama haya tukutokea kwetu, anatuletea ushamba. Huko tunaishi watu wenye vila vao bwana, sio sisi tumekaa pale chochoroni pale, sisi kiwanja pale upate zaidi ya milioni 300 pamoja unaona kama kiplesi. Sasa anapokaa kaangalia kama kapanga na lalia godori na kunguni, mimi simdharaulishi, namjua mpaka anapokaa. Mimi nimemaliza mjomba.
Jina lako nani?
Mohamed Salumu KKA Duni King.
Na yeye shida yako ni nini?
Mjomba ndo kama hivyo bwana, mtu mzima huwa amemfezesha. Haiwezekani pale eti kuambia watu eti bwana wewe sogeni kule, kakaeni kule, kakaeni kule vipi? Aziz Ki yenyewe kapita sasa hivi pale rodi. Hawezi kupita huku kuja huku bila kupita pale rodi. Kapita pale rodi na sisi bwana ikafungua kioo, yupo na engineer bwana, twendeni hivi kumwande kule, lile jambo ndo leo ndo watu hadi dakika hii unaona watu wote ndo hadi sisi tunafika hapa. Sasa leo hii mimi nafika tu hapa nasikia kule mtu mzima anatoka na alalamika. Mtu mzima anafukuzwa kama jinsi gani? Hasi mambo ya aibu, mambo ya fezea. Alafu yule mjomba yenyewe ana meno kama mbwa anapigana. Hasa mambo gani? Yaani yeye kazi ya kibarua cha leo anasahau hadi watu. Alafu huyu hapa sisi majirani zake. Umesikia bwana, yeye kaja tu leo, lakini ule si dada yetu yupo kila siku akipita pale sisi tuna jambo letu tunamuelekeza, ye mwenyewe bila kumuelekeza anayafanya mambo. Umeona bwana? Hadi mzee Kijeba mwenyewe anaelewa. Au unasemaje mwamu?
Na mara ya mwisho Aziz Ki kabla ya kuja leo kuja kwa kina Hamisa hapa kwa ajili ya harusi, alipita lini?
Aziz Ki kwa siku mbili hizi mara ya mwisho yani kama wiki mbili zilizopita. Kama wiki mbili zilizopita pale maana tulikuwa tunachangisha pale, tulikuwa tuna nusu finali Mbweni Teta kule. Alipita pale na dada kutokana sema pale njia ilikuwa mbovu. Kwa hiyo sasa hivi akawa anapita pita hivi. Ila pale alikuja akaunga pale akachangia namna gani na akatupa taarifa habari za hizi mambo ze. Na dada mwenyewe fresh. Yaani wakipita pale kuunga kitu cha kawaida. Umeona bwana, sisi tupo hapa licha hawezi kupita pale, yani hawezi kuingia huku bila kupita pale mtaani. Umeona? Na ndio kapita pale tena Aziz Ki sasa hivi na engineer bwana mkono kapunguza mwendo bwana twendeni mbele. Sasa tunakuja huku tena wengine ndo tunafika tu saa hizi. Tunamkuta mjomba eti katimuliwa kule na mbele tunaenda kakae kule. Huyu ataiba nini pale?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.